Marekani yani FBI na wenzake wakishirikiana na Uholanzi, Netherlands, Canada, Ufaransa. Mataifa yote hayo. Subiri kwanza sijamaliza. Nimeishia Ufaransa, Lithuania, Thailand na mataifa mengine ambayo sijaorodhesha. Ongezea na Europol. Unajua Europol ni nani? Ni kitengo cha usalama kwa mataifa yote ya Ulaya. Du. Yaani mataifa zaidi ya 7 ukijumlisha na kitengo cha usalama cha mataifa yote ya Ulaya. Wanamtafuta mtu mmoja tu. Unadhani huyu mtu atakuwa na nguvu kiasi gani? Mtufudenge anaanza kujiuliza maswali. Msikilize Mthailand baada ya zamu yake kufika alisemaje kumhusu. Yeye alipoambiwa kuwa kazi yenyewe ni ya kuzima mtandao, alichukulia hizi akisema sasa kuzima mtandao si kama kunywa chai na biskuti tu. Lakini alipofika eneo la tukio alisema hii kiboko, duniani kuna watu. Msikilize mwenyewe usije ukasema NK Katunga.
ตอนเริ่มเลยสำหรับเมื่อได้ยินคำว่า Offer Bay เนี่ยเราคิดว่าเป็นการปิดเว็บไซต์ ผมนี่ไม่ได้คิดว่าไม่ได้เป็นการยากอะไรเลย คิดว่าไม่ได้เป็นการยากอะไรเลย
Ili kulielewa vizuri picha hili, njoo kwanza tuijue internet. Ukisikia internet ni nini? Internet ni kifupi cha neno International Network, yani mtandao wa kimataifa. Ama maana ya mtandao, hata ukimuuliza mwanafunzi wa chekechea wa network atakwambia ni kitendo cha kuunganisha kompyuta zaidi ya moja ili kuwasiliana. Yani ni mtandao unaunganisha pamoja kompyuta au simu zote duniani. Sasa internet iko pande mbili. Kuna internet ya kawaida ya mimi na wewe, hii inaitwa surface web. Na kuna internet ya ndani zaidi ya watu wabishi, wenyewe wanaita deep web. Na ili uelewe vizuri zaidi, acha nidadavue tena. Iko hivi. Internet inachukua kila kifaa tunachoweza kukiunganisha katika mtandao wa kimataifa, lakini asilimia kubwa ya internet ni tovuti mbalimbali, yani website. Sasa hizi website kuna ambazo zimesajiliwa na zinaanza na HTTP au HTTPS. Hizi zilizosajiliwa maana yake ziko chini ya sheria ya internet na ndizo unazozipata kwa browser za kawaida, yani unapofungua Firefox, Opera Mini, Chrome, Safari na kadhalika. Lakini kuna website zingine watu wake wamekataa kujisajili katika orodha hii ya HTTP au HTTPS. Ima wameona mzunguko kufanya hivyo au ni njuguyugu tu, yani wamekusudia. Hawa ndio wabishi ambao wanaona serikali kufuatilia matumizi ya internet ni kuingilia uhuru wa mtu binafsi, na wengi wao hawa ni mahaka au watu waliobobea katika elimu ya teknohama. Wewe unaonekana uko zero. Wewe. Jaza fomu, njoo uwe more than professional. Tovuti hizi ambazo hazianzi na HTTP au HTTPS huwezi kuzipata kwa browser za kawaida, lazima uwe na browser maalum, na hapa tunaikusudia Tor. Tovuti zile zinazoanza na HTTP au HTTPS, hizi ndizo zinaitwa surface web. Lakini kwani kuna tofauti gani kati ya HTTP na HTTPS? Jaza fomu, chagua somo la internet, nenda ukajifunze. Ama zile zingine za watu angali, zile ndizo deep web. Sasa nikupe surprise. Tovuti hizi ni nyingi zaidi ya zile za kwetu, hivyo deep web ni kubwa zaidi ya surface web. Na ndani ya deep web kuna tovuti zingine ni chache zinaitwa dark web, lakini hizi ndo hatari. Hazina tofauti na zile za deep web, ila zinafanya balaa. Nini tena? Mbona nitisha? No. Dark web ni ulimwengu wa uovu, yani uhalifu. Na nikisema uovu ujue na kusudia. Na huku ndiko Marekani alipokutana na kisiki cha mpingo. Kila cha haramu utakikuta kule. Biashara zote matata zinauzwa kule, dawa za kulevya, viungo vya watu, mpaka kifo watu wanakiuza kule. Aha. Wewe unataka mtu fulani aondoke duniani kwa roho yako mbaya. Wauaji wake wako kule, wanajiuza na wenyewe. Wewe, take care. Baada ya kifo kuna uhai mwingine. Acha uovu. Tuendelee. Nadhani ushapata mwanga. Barabara imenyoka. Acha nikanyage clutch. Unajua tuko wapi? Ndani ya kisa. Dark web wakati inaanza ilikabiliwa na tatizo moja. Sasa bwana wewe, mimi sielewi kitu. Sisi tumesema hatutaki serikali tufuatilie. Kwa kweli hata mimi nachukia hilo. Maana muda mwingine hata ujifarague unaona hapa kuna mtu ananitazama hapa. Lakini tatizo liko sehemu moja bwana wewe. Wewe juzi kule kwenye mtandao wako kule umekuja na mitumba ya wavete wale. Wewe umetangaza nauza mtumba wa mvete. Kwanza wewe Vietnam umewapata wapi? Wewe una hatari, lakini sio tatizo. Sasa mimi nikijaza data zangu pale umeniambia niandike ATM kununua ile. ATM si benki yo.
Benki ni serikali hiyo. Hii ina maana wewe mwisho wa siku atakukamata kama kuku tu. Wewe chali yangu vipi wewe? Sisi tutakuja na vitu wewe, usituletee masentimedi predi. Sisi tunafunga kila kitu wewe. Unajua alikuja na nini? Bitcoin, sarafu ya kielektroniki. Yaani huwezi kuikuta mitaani. Lakini unajua kwa nini? Kwa sababu Bitcoin huwezi kumpata aliyeitoa wala aliyepokea. Yaani kuitafuta na kumpata aliyeuza au aliyenunua ni shughuli pevu. Pamoja na ugumu wake huu, huyo kidume ambaye tunamzungumza leo, yeye aliongezea uzito juu ya uzito. Kwa taarifa yako, Bitcoin wakati inaanza ilikuwa ni pesa ya kawaida tu. Si Bitcoin moja sasa senti ngapi? Unajua sasa hivi Bitcoin moja ni dola ngapi? 63,000 na ushee. Na hapo wanasema imeshuka. Yaani ni zaidi ya milioni 170. Ukiwa na 10 tu wewe ni bilionea. Really? Lakini kwa nini Bitcoin inazidi thamani kila siku? Utaelewa kwa mbele. Twende. Hii Bitcoin ndio imefanya ulimwengu wa dark web kuwa tishio duniani. Deep web, 80% ya watu wake ni mahaka. Lakini hii haimaanishi kuwa ukiingia tu amekudaka. No. Kama watakutaka au umegombana nao, ujue umeumia. Hivyo usiingie ukiwa zero kabisa, ukaja ukaikasirikia NK. Lakini pia hii ina maana kuwa sio wote wanaoingia kule ni mahaka, si ndio? Wengine wanaenda tu kufanya utalii, kuangalia hali ilivyo. Na wengi wao hurejea kwa sababu kule hakuna filamu za kawaida, kule hakuna filamu za nodi wala Komando Kipenzi. Ule ni ulimwengu mwingine, na kama tulivyosema awali, ni ulimwengu wa uhalifu. Kama ni mtu wa kiroho, bila shaka huwezi kuelewa kitu na hutaweza kuvumilia kuwepo kule. Na dark web ni zaidi. Mpaka mwaka 2010 dark web ilikuwa ni upuuzi tu, hamna kitu chochote cha maana zaidi ya baadhi ya video za ajabu ajabu na baadhi ya mitandao ambayo ni mmoja mmoja iliyokuwa inauza bidhaa mbalimbali za ajabu. Ilipofika mwaka 2011 mwezi wa pili, maajabu yakatokea. Ulitokea mtandao katika dark web unaitwa Silk Road. Mwanzoni ilikuwa mitandao tofauti tofauti inauza bidhaa moja moja. Huyu yeye kafungua kama Amazon, kakusanya biashara zote za haramu kaziweka pale, mwenye kuuza bangi, mwenye kuuza sijui madawa, mwenye kuuza viungo, mwenye kuuza nywele za mtu, mwenye kuuza macho, mwenye kuuza sijui kifo, kawakusanya sehemu moja. Yaani wahalifu wamekutana, wanatarajia nini? Mtandao huu ulikuwa ni kama moyo wa dark web, maana vitu vyote vya dark web utavikuta hapa. Mtandao huu ulikuwa ni mzito zaidi ya awali, kwa sababu mitandao ya awali ilikuwa rahisi hata polisi kuwakamata wale wamiliki, kwa sababu ni mtu mmoja mmoja, lakini pili walikuwa hawajaiva sana kwenye upande wa ulinzi. Lakini Silk Road ilikuwa kizingiti. Ulikuwa umefanyiwa encryption, yani una ulinzi si wa kawaida. Ukaanza kuenea mpaka kufikia watu 100,000 wanaotembelea mtandao kila siku. Yani ni zaidi ya watu milioni 2 kila mwezi wanatembelea Silk Road. Hata wauzaji wadogo wadogo, yani wenye mitandao ya kawaida, na wao wakaanza kujiunga na mtandao huu. Mtandao ukaanza kukua baada ya mitandao mingine kuhamishia biashara zao Silk Road. Kama unavyoona Amazon wanachokifanya duniani. Fikra ni hiyo hiyo. Ulifikia kuingiza malaki ya madola kila siku. Lakini pamoja na ulinzi wote huo, kulikuwa na mwanya mmoja ambao ulikuwa ndio sababu ya kupotea kwa mtandao huu: njia za malipo. Ulikuwa unaruhusu mtu kulipa kwa kupitia ATM, yani akaunti yake ya benki, na kama Makonde alivyoota kule awali. FBI wakishirikiana na Baraza la Usalama la Kimataifa kupitia miamala ya benki, hatimaye waliweza kumkamata mmiliki wa Silk Road na mchezo ukaisha. Ha? Picha yenyewe fupi eti. Yaliyopita yote ilikuwa ni trailer tu. Twende sasa kwenye picha lenyewe. Baada ya kumkamata mmiliki wa Silk Road, kitengo cha Teknohama cha kimataifa kilisema kuwa madamu tumefunga mtandao wa Silk Road, dark web haitakuwa tena na wahalifu. Ila utawakuta labda mahaka wadogo wadogo ambao watakuwa ni rahisi kuondosha. Wakaweka mkakati wa kuwamaliza wote ndani ya miaka 2. Lakini kilichotokea ni zaidi ya matarajio yao mara 100. Unajua kilitokea nini? Mwaka 2014 mwezi wa 7 akajitokeza mtu mwingine mpya anajiita Alpha O2 na akaanzisha mtandao unaitwa Alpha ambao baadaye uliitwa Alpha Bay na kuanza kuganga. Alipoanza mwanzoni ilikuwa ni kuganga tu, aliuganga. Miezi kadhaa inapita hatumi chochote zaidi ya kuganga tu. Lengo lake lilikuwa mtandao wake anataka uwe bora zaidi ya mitandao yote iliyokuwepo dark web ikiwezekana, na katika security uwe ngome hasa. Wakati anaendelea kuganga akagundua kitu kimoja, kuwa vitengo vya usalama vinaweza kumfika kwa kupitia mifumo ya malipo. Na kama unakumbuka mtandao wa Silk Road ulifungwa kwa kupitia njia hizi. Hivyo yeye akaja na njia nyingine. Unajua alifanya nini? Yeye alisema kuanzia leo hapa kwangu mimi ni Bitcoin peke yake. Silk Road ilikuwa inaruhusu Bitcoin na ATM, lakini yeye akasema hamna, hapa ni Bitcoin peke yake. Na tukizungumzia Bitcoin tunakusudia pesa zote za kimtandao, sababu kuna pesa zinaitwa za kimtandao sasa hivi. Hii Bitcoin hii ni sarafu ya awali. Sasa hivi kuna sarafu kibao watu wametengeneza. Nadhani ushajua kwa nini alitumia hizi sarafu. Hivyo kuweka Bitcoin ilikuwa ni pigo kubwa kwa vitengo vya usalama. Mpaka hapo unaweza kusema imetosha katika ulinzi eti. Sasa kidume hakutosheka. Aligundua kuwa katika Bitcoin, katika hizi sarafu za kielektroniki, pia kuna njia ambayo mtu anaweza akaifanya kukufika na akakukamata vizuri tu. Hivyo akaongezea trick zingine ambazo zilifunga milango yote ya kumfika kwa kupitia Bitcoin na kufanya kitendo cha kufikiria tu kumkamata ni ndoto ya Linacha. Akasema yes, hapa niko tayari kuanza msafara wangu dark web. Na kweli akaanza kazi yake. Alianza na kuuza kitu kimoja tu, kadi za wizi bila shaka na kadi za kulipia online. Kidogo kidogo mtandao wa AlphaBay ukaanza msafara. Baada ya muda ukaanza kumeza mitandao mingine iliyopo katika dark web kama ilivyokuwa katika njia ya Silk Road. Na AlphaBay alizidi. Yeye alikuwa pia anawapa ofa watu ambao wenye mitandao midogo midogo, akiwaambia karibuni, AlphaBay ina ulinzi na kila kitu. Karibuni. Kila ambaye anauza kitu ambacho kimekatazwa duniani, kama unajikuta unauza kitu kimekatazwa duniani, ingia hapo. Na kweli walikuwa wanajiunga kwa sababu mtandao akiutazama umegangika hasa. Baada ya miezi 6 tu tangu kuanza kazi, mtandao ulikuwa una kila kitu. Unaelewa maana ya kila kitu? Kila kitu kinachokatazwa ulikuwa unakikuta kipo kwenye orodha kule. Hata ukitaka kumkodi muuaji utamkuta. Na utaingia naye mkataba bila hata ya wewe kumjua wala yeye hana haja ya kukujua. Wewe utampa tu maelekezo yako na anamaliza kazi. Si hivyo tu, hata mashine ya ATM ya wizi utazikuta kwake. ATM mzima mzima unaletewa nyumbani kutoka dark web. Usishangae ukauziwa hata nyuklia. Yaani ilikuwa kila kitu, hata dark web yenyewe ikawa ni mtandao huu wa AlphaBay. Mwisho wa siku mahaka wote kijiwe chao kikawa ni AlphaBay. Yaani ukiambiwa dark web hujue ni AlphaBay. Na cha ajabu zaidi ni kwamba mtandao una ulinzi wa hatari. Makadirio ya miamala yake ilifika dola 100,000 kila siku na zaidi ya watu milioni 3 wanaotembelea AlphaBay kila mwezi. Marekani kama kawaida yake, hasira ikampanda. Haiwezekani huyu kijana sasa anafanya kufuru. Akaanza kumfuatilia kidogo kidogo, lakini akaona huu ni moto wa kuotea mbali. Akachukua vitengo vingine, akachukua kitengo cha usalama cha mataifa ya Ulaya, akachukua kitengo cha usalama cha kimataifa, akakusanya mataifa mbalimbali, Cyprus, sijui mpaka Spain, Canada, wote akawakusanya sehemu moja, mataifa zaidi ya 9. Wakasema acha tukamuoneshe, atufanya si mazezeta nini, tufuate huko huko aliko huko, atujue sisi ni nani. Lakini wasichokijua ni kwamba mwenzao aliwaotea mwaka mmoja kabla ya wao kuchukua maamuzi, hivyo kafunga milango yote na kidume hakuacha hata upenyo wa sisimizi. Picha linaanza, wanajaribu kufuatilia miamala, wanaona miamala inaendelea kama kawaida, lakini wakisema waifuatilie inayayuka kama vibwengo, yayo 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 yayo. Kijana aache athari. Wakaanza kutafuta mwanya, yani njia ya kuingilia, lakini kilichowashangaza ni kwamba AlphaBay haikuacha wala upenyo wa jua. Miezi inakatika, ngoma bila bila. Mmoja wa wapelelezi akihadithia mtandao ulikuwaje, anasema ilikuwa tunapoingia kwenye mtandao wa AlphaBay kutafuta mwanya wa kuingilia ni kama tunaingia katika ulimwengu wa majini. Hatukuti hata upenyo mmoja wala dalili yoyote inayotuwezesha kumfika mhusika. Tena sio yeye tu, hata wale vijana wenzio waliowajaza mule ndani mule hawaonekani hata pua. Yaani ilikuwa ngome ngome kweli. Mtu wa kawaida tu akiingia hawezi kutoka salama, lazima watu wamsifu. Yaani alikuwa shujaa, tena alikuwa mwema, yaani kashakuwa hayati. Kijana pia alicheza triki mbili za hatari katika mtandao wake. Triki ya kwanza, hakuwa anauza bidhaa yoyote kutoka Urusi na wala hakuruhusu yeyote kati ya wauzaji wake kuuza bidhaa za Urusi. Kitendo hiki kiliwaacha wapelelezi mdomo wazi kwa kuhofia kuwa huenda Urusi iko nyuma ya mtandao huu, na ndo kama alivyokusudia mmiliki wa AlphaBay, wadhani kuwa ni Mrusi. Unajua kwa nini? Kwanza, kitendo hiko kitawatia hofu na uoga wa kuendelea na upelelezi kwa sababu Urusi haiko katika makubaliano yoyote ya kimataifa ya kuhusu kulinda usalama wa kielektroniki, usalama wa mtandao. Hivyo kama atakuwa yuko Urusi, hii ina maana kumfika ni ndoto.
Lakini chengine ni kwamba Urusi ina jeshi kamili la kielektroniki. Kazi yake ni kushambulia tu maeneo mbalimbali ulimwenguni. Hivyo huenda wakadhani kuwa jeshi hili la Urusi ndilo ambalo linafanya matukio haya. Lakini ukweli sio hivyo kabisa. Hivyo mpaka sasa bado bila bila ngome haingiliki. Baada ya kushindwa kupata mwanya, wakaamua na wao kununua bidhaa. Wakaanza kununua bidhaa mbalimbali kutoka katika mtandao wa Alpha Bay na wao. Unajua kwa nini? Wenyewe walitarajia kuwa huenda watapata mwanya au mmoja kati ya wauzaji atafanya mistake, yani makosa, wamnase. Mwisho wanase wengine, lakini wapi? Kidume alikuwa anakula tu pesa za FBI na iko kitengo cha usalama wa mitandao. Wamenunua, walinunua, wakanunua, wanaendelea kununua na watanunua. Lakini wapi? Hakuna cha mwanya wala mavi ya mwanya. Mwisho wakasema jamani, hapa hakuna cha mwanya. Tunapoteza pesa mashehe. Mashehe zangu hapa pesa tunapoteza. Hakuna dalili ya mwanya. Huu mtandao uingiliki huu. Hiyo kazi ya kununua bidhaa hiyo iachwe hiyo. Huu shehe atatufilisi shehe. Operesheni isitishwe. Mapumziko, acha tuvute pumzi. Wadau ulimi nje. Wanahema kama mtu aliyekimbizwa na chui akaponia chupu chupu. Unajua chui anavyokimbia? Sasa wewe ukimbie mpaka akukose. Unajua ulikuwa unakimbia spidi gani? Kama upepo. Yaani kama simba angekuwa pembeni anatazama mchezo huu, angesema he, huyu ndugu yangu leo kakutana na kiumbe gani huyu? Akanyagi chini. Ai. Tatizo ni kwamba ukiingia ndani ya mtandao majina unayoona, lakini yote ni kivuli kitupu. Watu wameandika majina sio yao. Yaani watu wamejiandikia tu majina yoyote yale. Huyu anajiita ndazi, yule mti mkavu, huyu mwamba ngumijiwe, yani kizungumkuti kitupu. Wakasema jamani, hiyo operesheni hivi mnaionaje jamani? Ai. Maana hata wakati wa kusubiri bidhaa unaletewa na mtu humjui na anatoka nchi yoyote duniani. Yaani huwezi kuotea bidhaa itatokea nchi gani, na unaletewa na mtu hahusiki kabisa katika kesi. Mwingine ananiambia kivipi? Sasa unaweza kumkamata mtoto mdogo kwa sababu kakuletea mzigo wa madawa. Yeye kapewa akuletee. Umetoka kwa nani hajui, wala haijulikani. Una kioski chako, mtu anakuja anaweka pale, anashusha mzigo wa ATM pale, kashauiba huko kuwekea pale, anakwambia bwana, nitazamie naenda kuchukua gari hapo. Akitoka anapigia simu FBI, bwana mzigo wenu uko pale kwenye kioski, mbele ya kioski pale. Wakienda nakuta mzigo wa ATM uko pale. Wataukamata wewe? Wewe usiki of course. Yani ilikuwa ni operation kizungumkuti. Ilikuwa ni kizungumkuti kweli. Sasa nikwambie kwenye mfumo wa kulipia kijana alifanya nini? Pamoja kuwa alikuwa anatumia Bitcoin au sarafu za kimtandao ambayo haiachi athari, lakini bingwa huyu bwana kwa ubingwa wake alijua kuwa kuna mwanya. Sasa unajua alifanyaje? Kikawaida unaponunua bidhaa yoyote katika mitandao hii ya malipo kwa Bitcoin, inakuwa kwanza lazima unaenda sehemu kununua Bitcoin, na Bitcoin huwa ina kodi yake. Kama unavyoona hata pesa yako hiyo 500 ukiitazama sina namba namba kibao hizo. Sasa hizo namba kwenye mtandao maana yake zinasoma live, tunaweza kuzifuatilia kujua zimetoka kwa nani au zimepita mifuko mingapi. Huyu bwana hii njia, hii trick alielewa mapema hii. Yaani jamaa alikuwa genius. Pamoja kuwa Bitcoin kufuatilia kwa njia hiyo pia kumpata muhusika ilikuwa ni 0.1, yaani kana kwamba haiwezekani, lakini mwamba kafunga. Unajua alifanyaje? Ilikuwa ukinunua kitu kwake, ile pesa yako ile na pesa zote zilizopita kwake anazizuia kwanza kwa muda wa siku 10. Wakati huo huo anazivesha kodi zisizojulikana, kisha anazituma kwenye masoko ya black market. Of course ni ya Bitcoin. Kule wazee wa kazi wanazichukua na wao wanazisambaza. Unajua black market inavyotembea, inasambazwa zile pesa, zinaenda huku, zinapita kule, zinakuja huku. Maana yake zinapita ile pesa ambayo umelipia imepita mifuko zaidi ya mmoja. Yaani wewe kama ndo unapewa kazi ya kuipeleleza hii pesa, huyu mwamba mwisho wa siku anachukua pesa kutoka wapi? Yeye mwisho wa siku katika zile pesa ambazo zimezunguka, yeye anachukua pesa kutoka katika mfuko wote. Yaani sasa anacheza mchezo wa kubadilishana, bwana mimi nakugia pesa yako, nipe pesa yote nyingine. Kwa hiyo ile pesa yako kashaituma kule, kule inasambazwa kule mitaani. Wewe ndo unaifuatilia, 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 mwisho unakutana na mama anauza chapati. Ndio kapokea ile pesa. Ah. Mama watu anauza chapati, utasemaje naye anashiriki? Ashiriki, pesa imemfika kutokana na mzunguko wa mauzo. Hii ni Alpha Bay. Nadhani umeona mtandao wa Alpha Bay ulikuwa ngome kiasi gani eti. Kitendo hiki kiliufanya kuwa ni mtandao mkubwa hujawahi tokea katika ulimwengu wa dark web. Na madamu kule ulikuwa hivi, maana kwa mitandao ya mwenzangu na mimi huku nje, hakuna aliyefikia ulinzi huu. Alpha Bay ulikuwa ni mwisho. Mwisho wa siku ulikuwa ndo dark web yenyewe.
Na uliendelea kukua kila siku mpaka wakafikia wauzaji zaidi ya 200,000. Wote ni wahalifu watupu. Hii ina maana kila bidhaa utaikuta Alpha Bay. Sasa unajua mmiliki wa Alpha Bay alikuwa anachukua kiasi gani? 4% tu ya mauzo yako. Really? Na wengine walikuwa wanalipa chini hapo, maana yeye asilimia zake aliweka ni kuanzia 2 mpaka 4. Yaani katika 100,000, katika 100,000 yako uliyouza yeye anachukua 4,000 tu. Sio achukue 40,000, yaani yeye anachukua 4,000 tu, imezidi sana. He? Na hapa kuna somo. Tamaa weka pembeni kama unalenga kufika mbali. Huyu bwana pamoja alikuwa anacheza na watu wenye pesa na watu wenye biashara hatari na zenye pesa nyingi duniani, lakini alikuwa anachukua kiduchu tu, maana hata kidogo ni nyingi. Sasa unajua hali yake ilikuwa, alikuwa ni tajiri mkubwa, ana majumba na magari. Tuendelee. Tukirudi kwa wapelelezi wetu wale watu wa usalama, mpaka hivi sasa bado hawajapata location wala hawajapata mwanya wote kumfika mmiliki. Bado ni bila bila. Unajua ni muda gani? Miezi kadhaa imekatika. Kaanza kazi mwaka 2014. Ameanza rasmi mwaka 2015. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza tuko mwaka 2016 mwezi wa 11. Bado ngoma bila bila. Mbele kiza totoro. Mwezi wa 12 mwaka 2016, wakati matumaini ya vitengo vya usalama yalipoanza kufifia, kilitokea kitu cha ajabu ghafla na kuanza kupata chochoro. Mmoja kati ya wapelelezi, wakati akijaribu hili na lile katika mtandao wa Alpha, alikuwa amesajili kwa email ya uongo bila ya matumaini yote. Ghafla alikuta mtu kamtumia email katika email yake ile ya bandia. Chini ya email kuna email ya mmiliki wa mtandao wa Alpha Bay na jina lake. Wow, kazi ikaanza kupendeza eti. Kwa FBI wao wameandika kuwa operation ilianza mwezi Juni na ndani ya mwezi Julai wamemkamata, yani ndani ya mwezi mmoja. Lakini ukifuatilia ukweli ni tofauti. Kama Marekani ameanzisha operation ndani ya mwezi Juni, alikuwa hitaji watu hao wote kukusanya mataifa 10, kwa sababu mataifa hayo 10 kayakusanya baada ya kuona ameshindwa bila shaka. Sasa ndani ya mwezi mmoja unakusanyaje mataifa 10? Yaani maana yake wewe umefanya kazi ndani ya wiki tu umeona umeshinda ndio kusanya watu mataifa 10. Kuna kizungumkuti hapa. Lakini ripoti inaonyesha mpaka mwezi wa 12 mwaka 2016 ndo mwanya au ndo mwangaza umeanza kutokea, ni kichochani kama ndo alfajiri inachomoza kwa watu wa usalama. Baada ya mwanya huu ikawa kwa wapelelezi kazi ya kumtafuta ni kama kunywa chai na mkate kuanzia sasa. Lakini swali linabaki, mtu kama huyu aliye makini hivi anawezaje kufanya kosa kama hili? Eti swali eti. Lakini wazee wanasema ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Huenda alifanya, na siku za mwezi ni 40, huwezi kuzikwepa. Maana biashara alizokuwa akizifanya ni kufuru kweli. Lakini mwisho ni kwamba mwanzoni wakati anaanza alikuwa anawatumia wateja wake ujumbe wa kuwakaribisha, mwisho anaweka email yake ili kuamini. Alifanya hivi kwa watu 20 wa awali. Baadaye machari akamcheza, akasema hapa hujui najikamatisha, akaacha. Hivyo inaonyesha kuna mtu kamhaini. Huyu mtu ndiye aliyetuma ujumbe huu kwa mpelelezi. Kifupi, email ikamfika mpelelezi yule wa FBI wa usalama, wakaanza kuifuatilia. Mwisho wakapata picha yake. Walipopata picha yake kuifuatilia, wakakuta kumbe aliwahi kufungua profile katika mtandao wa muziki wa Kifaransa na maelezo yake binafsi aliandika kule, jina kamili, anapoishi na kila kitu. Na ikagundulika kuwa alizaliwa mwaka 1991, jina yake anaitwa Alex. Take care. Hapa kuna funzo kwa watu wa IT. Katika ulimwengu tuliokuwa nao, mwana IT unatakiwa hata ukikata kucha uzifukie chini. Wazee wetu walikuwa wanafanya hivi, lakini hatukujua faida yake. Kucha ikiskaniwa tumekudaka. Hatupo kwenye security, acha tuendelee na msafara wetu. Data kamili ambazo alizipata ni kwamba jina anaitwa Alexander Cassis. Katika upande wa skills, alikuwa na skills za programming. Alikuwa ni mtu ambaye anajua programming. Mwenzangu na mimi mpaka leo ukimwambia soma programming, kichwa kinaona kizunguzungu. Anasema, ah, bwana ana kizunguzungu bwana, alafu anaota awe mbali. Lakini pia alikuwa na skills za hacking. Hivyo akasema yes, ndo mwenyewe. Mwisho akakuta anaishi Bangkok, Thailand, wakamfuata. Kamanda wa Thailand alipopewa kazi ya kumfuatilia, alipoambiwa ana mtandao tunataka tuuzime, akaona hawa vipi sasa? Sasa kuzima mtandao ndo kunifuatilia mpaka mimi huko? Hiyo si kama kula sukari guru tu. Lakini alipofikia akasema dunia kuna vidume. Sasa wafanyaje kumfika? Wafanyaje kumfika? Ili umkamate lazima awe amefungua mtandao, na kitu hiko ni mbinde. Maana mtu kama huyu anakuwa kama ndege, ukipepesa macho tu karuka. Yaani akikuona tu ueleweki, anafunga kompyuta yake mara moja, tena kwa kubonyeza kitufe tu katika simu yake, na anaweza kufuta data zote ili kupoteza ushahidi ndani ya sekunde. Wakasema huyu tumtengenezee ajali. Unajua alifanyaje? Bibi mmoja alijifanya Kakosea wakati yupo katika mtaa wa nyumba yake, akagonga geti lake. Yaani ni ajali. Na bila shaka hapa hata ungekuwa wewe lazima utoke. Tena mtu fudenge angetoka hata na taulo. Hivyo akatoka kujua nani ambaye anaharibu mali zake. Kutoka tu wakamweka chini ya ulinzi. Ulikuwa ni umati wa mapolisi. Yaani hakuwa lele mama wa kumkamata watu wawili. Na hii inatuonesha uhatari wa mtandao, yani internet, na ulimwengu huu mpya ambao tunaishi. Unataka kuimarika katika masomo ya kompyuta na wewe mwisho uwe bingwa au hata kutoa matongotongo tu, iperuzi hii channel au jaza fomu, njoo uwe modern professional. Unajua movie yetu haijaisha. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2017 walifanikiwa kumkamata mmiliki wa Alpha Bay na FBI wakaufunga mtandao. Bingwa wetu mwisho alijua gerezani, kitu ambacho kilileta kizungumkuti kwenye kesi yake, watu hawaelewi nini kimeendelea. Je, huu mtandao nyuma kuna mtu mkubwa au kuna nini? Kwa sababu wengine wanatuhumu kuwa jeshi la polisi la Thailand ndio waliosababisha kifo chake. Lakini kwa nini? Kwa maana yake inaonyesha kuna jambo ndani ya uvungu. Sasa nikwambie kitu. Mwaka 2021 kilitokea kitu cha kutisha ambacho kilitikisa tena vitengo vya usalama. Mtandao wa Alpha Bay ulionekana kufunguliwa tena kwa mara nyingine, dark web. Bila shaka makosa ya awali mara hii yashafutwa, yani ni ngome mara mia ya ngome, jina lile lile. FBI walipoona vile, walisikika wakisema neno ambalo liliwatisha wengi na kuvunja mioyo ya matumaini.
Good morning.
Unajua walisemaje? We failed, yani tumefeli. Tuambie, unadhani Alpha Bay nyuma yake kuna serikali fulani? Na movie gani ya IT tukuletee mara ijayo?
This is a landmark operation. Alpha Bay was roughly 10 times the size of the Silk Road.
Leo tulikuwa na Alpha Bay, mfalme wa dark web, na hii ni NK, mfalme wa Teknohama katika ulimwengu wa Kiswahili. NK Computer Training, be modern professional.